Uhuru wa mshairi au uhuru wa malenga. Moja ni ukiukaji wa sarufi au kuboronga sarufi. Kuboronga sarufi ni mbinu ya kubadilisha mpangilio wa maneno katika shairi. Mshairi anaruhusiwa kukiuka sarufi ya lugha anayotumia. Hivyo basi lugha ya kishairi haikubaliki katika sarufi ya lugha husika. Kwa mfano, nieleze nami hebu, kwani kuninyamazia, au kuna gani tabu iliyokuzuia. Lugha ya kishairi jinsi ilivyoandikwa ni nieleze nami hebu, badala ya kuandikwa hebu nieleze nami. Lugha ya kishairi mfano mwingine ni au kuna gani tabu, badala ya kuandikwa au kuna tabu gani. Maneno haya hayajapangwa kwa kufuata sarufi ya lugha ya Kiswahili, bali yameandikwa kwa kufuata uhuru wa kishairi, uhuru wa ushairi. Pili ni inkisari au ufupisho, ni kuondoa baadhi ya silabi katika neno ili kuwa na idadi sawa au urari wa mizani. Wakati mwingine ufupisho huu huonyeshwa kwa alama ya ritifa. Kwa mfano, lugha sanifu, neno staki linaandikwa katika lugha ya kishairi kama taki na kuashiriwa mwanzo na alama ya ritifa kuonyesha silabi fulani imeondolewa. Tatu ni mazda au kuzidisha, yaani kurefusha. Mazda ni kurefusha maneno katika shairi ili kutosheleza idadi ya mizani na urari wa vina. Neno la kawaida huandikwa kwa kuongeza silabi na kuwa refu. Kwa mfano, neno la kishairi wajuzeni linaandikwa wajuzeni katika shairi badala ya wajuze. Waelimisheni badala ya waelimishe. Jina langu ni Mwalimu Linda. Like, subscribe and follow.